Huduma ya ukombozi na uponyaji. HOMINA, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Inaitwa HOMINA, ni madhabahu ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Daktari wake mkuu ni jina Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Dawa pekee iliyoko mahala hapa inayotenda kazi ni neno la Mungu lililo hai, ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Karibu ujitambulishe.
Hosana.
Mkombozi amekuja, tumeshinda zaidi ya kushinda, mtaa kwa mtaa kimeeleweka.
Amina, nimeshinda pia. Kwa jina naitwa Hilda Mgeni, natokea Maeve.
Kwa majina unaitwa Hilda Mgeni kutoka Maeve. Unapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu kwamba ni muda mrefu sana ulisumbuliwa na roho ya uzinzi zaidi ya miaka 12, na unasema umehangaika sana kwenye makanisa kwa ajili ya kuiondoa hii roho ya uzinzi. Hebu tuambie, kila kanisa ulilofika kulitokea nini na nini?
Amina. Kanisa la kwanza nilivyoenda, nilipofika pale,
Ongeza sauti mwanangu.
Kanisa la kwanza nilivyoenda, nilipofika pale sikuweza kupewa uponyaji. Zaidi zaidi nilianguka tena.
Kivipi? Alikuombea mchungaji akawekea mkono kadondoka chini?
Hapana.
Uliangukaje sasa?
Yaani nilipofika pale kuombewa, yaani sikupewa uponyaji wowote, kusema
Manake mchungaji hakukuombea.
Ndio, zaidi zaidi tu nikaanguka na mchungaji mwenyewe.
Sasa ukiogopa kusema kitu kama hiki utaponaje? Maana leo ndio siku yako. Kwa hiyo ulipofika hiyo madhabahu, mchungaji badala ya kukuombea kuhusu hiyo roho ya uzinzi itoke, ukaamua sasa kuanzisha mahusiano na mchungaji.
Ndio.
Mkaendeleza roho ya uzinzi na mchungaji.
Ndio.
Uponyaji wa kuiondoa hii roho. Kwa hiyo roho ikawazidi wote sasa.
Ndio.
Mchungaji naye akazidiwa na hii roho.
Ndio.
Akapigwa. Akafanyaje? Akasemaje sasa mchungaji baada ya hapo sasa?
Baadaye mimi mwenyewe tu nikakuta sasa huko nakoelekea sio kwenyewe.
Kwa hiyo ilikuwa siku moja tu au uliendeleza sasa na mchungaji? Wewe ni muumini umekaa na huku ni kadumu ka mchungaji. Sema mwanangu, ndo shetani anadhalilika hivyo. Silete masiara. Usitaje makanisa ya watu wala huyo mchungaji.
Amin.
Ulikaa kwa muda gani hilo kanisa mara?
Nimekaa miezi 3.
Kwa miezi 3 yote ukawa bi mdogo wa mchungaji. Mchungaji naye ana mke pale pale madhabahuni.
Ndio. Lakini ndani ya hiyo miezi 3 yeye hakufanikiwa kunijua mimi. Ila yeye bibi Ndio.
Mama mchungaji. Mama mchungaji hakufanikiwa kukujua wewe.
Ndio.
Kwa mchungaji mkawa mmeweka siri na yeye.
Ndio.
Hilo kanisa haya haya ya kirokole au?
Haya haya je.
Haya haya.
Ndio.
Wewe. Kwa wewe nataka tujifunze, hebu tulieni. Kuna kusudi. Wewe ukiwa umekaa kwenye hilo kanisa sasa, Ulikuwa unasikiliza neno la mchungaji au ulikuwa unamtazama mchungaji?
Mimi nilikuwa namwangalia tu anachokisema kwa sababu yeye anachohubiri na matendo yake yakiendana.
Akiendana.
Ndiyo.
Na mkitoka kwenye ibada anasema
kama kawaida.
Kama kawaida. Hii roho ndio maana makanisa wanawafukuza wakiwaona, inawatesa wachungaji.
Wachungaji usifikiri kwa nini wanawatenga watu kanisani. Hii roho inawapiga na wao. Ah, no. Kwa hiyo miezi 3 yote ilishindikanika hii roho kuisha mara pale, bali mkaa mnaistawisha sasa na mchungaji zaidi ya miezi 3.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukaondoka hilo kanisa, ukaenda kanisa lingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuambie hilo kanisa lingine ulivyoenda kwa ajili ya kushughulikia roho ya uzinzi ili iweze kukuachilia, ikawaje?
Kanisa la pili nalo nilienda. Nilivyoenda pale nikapokelewa vizuri.
Na baba mchungaji.
Pale hakunipokea baba mchungaji kwanza. Pale kulikuwa kuna wahudumu tu wa kawaida kama walivyo hapa. Ila sema tu wenyewe walikuwa hawavai hizi sare.
Okay, kwenye hilo kanisa sasa.
Ndiyo.
Nalo ni la Kipentekoste la wokovu.
Ndiyo.
Ehe, ulipofika hapo na penyewe kwa ajili ya kuhudumiwa ikawaje?
Nilipofika pale kwa siku ya kwanza niliabudu vizuri tu. Kwa siku ya pili nikaenda tena. Baada ya kuhudumiwa, nilipomaliza, so kwamba nipewe huduma nipone, nikaanguka tena na wale wanaohudumia pale.
We.
Naam.
Mmoja wale wazee wa kanisa hoi na wao.
Walikuwa sio wazee wa kanisa, walikuwa vijana.
Walikuwa vijana?
Ndiyo.
Unafikiri wazee wa kanisa wanakuwa ni wazee kama wazee? Hicho ni cheo cha kanisani wewe. Wanaangalia hekima zao. Ndio wanapewa wazee wa kanisa. Kwa hiyo penyewe na penyewe hilo kanisa ukaanguka.
Ndiyo.
Ulisali kwa muda gani hilo kanisa na lenyewe?
Hilo sikudumu nalo sana. Nilisali kama muda wa wiki 2 tu nikaacha.
Muda wa wiki 2.
Ndiyo.
Na yule mhudumu wa madhabahu akawa anasema nini?
Yule pale alipoona tu kafanya vile, akaondoka mwenyewe.
Akakimbia kanisa.
Ndiyo.
Ukabaki wewe.
Mimi nikabaki.
Je, kuombewa kwako hii roho iliweza kukuachilia au ikawaje?
Hapana, haikuweza kuniachilia.
Ukaenda kanisa lingine.
Ndiyo.
Ulipofika hilo kanisa lingine ikawaje?
Na hapo pia ikawa hivyo hivyo, kwa sababu nikisema nielezee hii historia yote.
Elezea, leo ndio siku yako ya kupona. Funguka. Shetani lazima adhalilike. Wewe si umeokoka?
Ndiyo.
Wewe elezea kanisa la tatu, elezea historia ilivyokuwa ya roho ya uzinzi ilivyoangusha kanisa, ulivyofanya nini na nini, ulivyotumika kwenye makanisa kufanya mahusiano na wachungaji. Wewe eleza kwa uhuru, mimi nimekupa uhuru. Eleza.
Amina. Nilienda kanisa la tatu, nako pia kulikuwa kuna vijana vile vile. Wale vijana walikuwa wanaimba praise hapa mbele.
Mhm.
Kama unavyojua vijana wetu wa mambo sasa wakiamua kutokelezea na nini. Kwa
Kwa hiyo ulipofika pale ile roho yako ya uzinzi ikaua praise.
Ndiyo, kwa sababu nilikuwa nikifika pale nikimwona mkaka yani ambaye kidogo yuko vizuri.
Lazima.
Nilikuwa sikopeshi.
We.
Hata yeye pia.
Lazima kuvuna, lazima jigonge kwako.
Lazima. Na yani nina sura ya udongo wa mwisho, lakini wanaume walikuwa hawanipi.
We, mlote. Mambo hayo. Ehe. Ana sura ya udongo wa mwisho, lakini roho aliyoibeba inapiga. Inapiga. Napiga kwa mtume hamna kitu wewe. Wewe hapa imeshikwa hiyo roho. Hapa imeshikwa. Kwa hiyo hilo kanisa la tatu na lenyewe likaharibika kwa njia hiyo.
Amina. Hilo kanisa la tatu pia na mchungaji naye nilianguka naye, lakini mama mchungaji tulipigana.
Mkapigana na kupigana na mchungaji.
Ndiyo.
Mnaona? Kanisa la tatu praise ikaharibika vijana. Na baba mchungaji naye akaharibika. Roho ya uzinzi ikaharibu madhabahu. Ukaondoka baada ya kupigana na mama mchungaji. Aligundua gunduaje mama mchungaji?
Mama mchungaji kuna watu tu walimwambia. Kwanza alikuwa anamwambia tu kwa muda. Lazima wewe kuna mshirika mmoja humu ndani, kaa naye makini sana. Mama mchungaji akawa anakataa. Siku hiyo kuna mtu akawa ametuona wakati tunaondoka.
Na mchungaji Outing hiyo.
Ndiyo.
Outing ilikuwa kwenda wapi na wapi?
Tulienda guest moja hivi X, siwezi kuitaja.
Ah, usitaje, nikajua tu mtoko wa wapi huko sijui wapi, yaani mnatoka out na sadaka za watu wanaumwa afu sadaka zao. Watu wanatoa sadaka ili waombewe matatizo yaishe. Sadaka inaenda kufanya kazi. Ehe. Kanisa hilo. Praise vijana na baba mchungaji hadi ugomvi na mama mchungaji. Uponyaji wa roho ya uzinzi ikashindikanika, ikaendelea kukutafuna hiyo roho.
Ndiyo.
Hebu niambie, ukaenda kanisa gani? La nne tena.
Ndio, yaani nilienda kama makanisa 6.
Kama makanisa 6.
Ndiyo.
Makanisa 6 yote uliweza kuanguka na wachungaji au vijana wa hayo makanisa wengineo?
Makanisa matatu nilifanikiwa kuanguka na wachungaji. Makanisa matatu nilifanikiwa kuanguka nao praise.
Hebu niambie, hiyo roho ya uzinzi ndiyo iliyokuwa inakusukuma kwa ajili ya kufanya uzinzi na wachungaji kwenye madhabahu, au ni kitu gani kilikuwa unajisikia mpaka unafanya hayo?
Kwa sababu hii roho wakati nimetoka kufanyiwa vile na babangu mdogo.
Kwa hiyo kuna babako mdogo alikufanyia haya mambo.
Ndiyo.
Kwa hiyo roho ikawa imepandwa ndani mwako.
Ndiyo.
Mimi nataka kujua unapofika kwenye zile madhabahu, maana ulikuwa unaenda, ulikuwa unaichukia hii roho, si ndio maana yake?
Ndiyo.
Ulikuwa unafika kwenye haya makanisa kwa ajili ya kuombewa.
Ndiyo.
Lakini kuna roho gani ilikuwa inabadilika mpaka unaanza kuanzisha mahusiano na wachungaji? Mimi ndo nataka kujifunza kwanza rohoni mwako.
Amina. Nilikuwa nikifika pale, yaani shida yangu mimi nihudumiwe hii roho itoke. Sasa mimi sijui hata wachungaji wenyewe walikuwa hawajasimama vizuri, mimi sielewi. Mtu anaacha kuombea, yaani mtu unaweka mkono kichwani, lakini mtu anakuja anakuombea mpaka huko.
We.
Sasa hapo pana kazi kweli ya kumwombea mtu. Sasa
Si unauma mwili wote. Unajua wachungaji ni madaktari. Sasa daktari si lazima kutibu. Mipaka ya kidaktari. Kwa hiyo kulikuwa na roho tu ambayo wachungaji wakikusogelea wewe, wao walikuwa wanaanguka, ndo maana yake.
Ndiyo.
Lakini wewe hiyo roho ulikuwa uipendi. Je, baada ya kufanya hilo tendo la uharibifu na uzinzi na wachungaji kwenye madhabahu, ulikuwa unajisikiaje wewe?
Yaani nikishafanya hivyo, nikiwa nimeshamaliza kufanya hayo mambo ndo najuta. Kwa nini nimefanya hivi?
Sasa mbona ulikuwa unaendelea tena na huyo mchungaji?
Sasa unaweza ukakuta kuna something yeye mwenyewe pia anakufuata mpaka nyumbani kwako.
Mchungaji.
Ndiyo.
Okay. Hayo makanisa ni mkoa huu au ni nje huko kote ulikozunguka kwa ajili ya kutibiwa hiyo hali?
Hapana, sio hapa.
Na?
Sio Njombe hii.
Sio Njombe hii.
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo hali iliendelea kukutesa hadi ndani ya hayo makanisa yote 6. Badala ya hii roho kuondoka, ikawa roho inaangusha kanisa.
Ndiyo.
Hebu tuambie, baada ya kufika kwenye madhabahu ya HOMINA ilikuwaje?
Nilipofika kwenye madhabahu ya HOMINA, namshukuru Mungu hii hali ikanitoka.
Haleluya! Haleluya! Sio na yenyewe mtume aligusa machoni mpaka wapi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa nini hiyo roho?
Kwa hiyo baada ya kukanyaga madhabahu HOMINA, hiyo roho iliyosumbua makanisa ya kila aina kuanguka na watumishi wa Mungu, lakini baada ya kukanyaga madhabahu HOMINA akawekewa mkono, hiyo roho iliweza kumwachilia. Mpaka sasa anatoa ushuhuda, amesimama mbele ya madhabahu ya HOMINA, hana hiyo roho tena, ameokoka katika roho na kweli. Haleluya, haleluya. Kwa maisha yako mapya yakoje sasa kwa kupitia hiyo hali?
Namshukuru Mungu, maisha yako vizuri kabisa. Hata nikimwona mwanaume hivi simtamani.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo baada ya hiyo roho kupigwa, watu wa Mungu, uzinzi ni roho. Mnasikia? Uzinzi ni roho. Hii roho ndo maana makanisani ina uharibifu mkubwa sana. Ni kwa sababu hii ni roho inayotoka kwenye koo na kwenye makabila. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wengi mnavyoona wanaanguka na hii roho, sio wao, ni kuzimu. Na kuzimu ajenda yao kuu inayoangamiza kanisa ni roho ya uzinzi. Mnasikia watu wa Mungu?
Ndio.
Natoa elimu zaidi kama mtume kwa sababu ya kuangamiza hizi roho. Hata shetani anaua kanisa la Mungu kwa kupitia hii roho. Mtumishi wa Mungu, ukivuka hii hali ya kutopigwa na hii roho, Mungu amesimama pamoja na wewe. Haleluya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wengi wanaanguka, si wao, kuzimu huwa wanatuma hii roho. Kwa huyu dada, huyu binti alikuwa amebebeshwa roho ya uzinzi ambayo ni wajenti wa kuiangamiza kanisa la Mungu la kweli. Manake kanisa la Mungu la kweli huwa linaharibika baada ya kufanya huo uchafu. Hebu niambie, sadaka ambao wanaitoa waumini zaidi ya 1000, hiyo sadaka ndio inaenda kufanya starehe za roho za uzinzi. Kuna matokeo ya uponyaji?
Hakuna.
Makanisa mengi yanashindwa kwa sababu ya kupigana na hii roho. Ndio maana unakuta makanisa mengi wachungaji nasikia wanakutenga. Kwa nini wanakutenga? Hii roho wanasema ikikaa jirani hapa inachafua chachu kidogo.
Chachua dongo.
Kwa hiyo hii roho shetani anaitumia sana kwenye kazi za Mungu za ukweli. Anatuma hii roho kwenye madhabahu. Akiona ameshindwa, kuna roho nyingine inatumwa ya kupenda pesa. Leo nawapa siri ya kitumishi. Akishindwa roho ya uzinzi, anatuma roho ya kupenda pesa. Unakuta mchungaji au mtume nabii anaangalia watu waliovaa suti, watu walionenepa. Hebu simama brother Job. Simama na brother Job. Gonga gonga. Hakuna wana. Nasikia brother Job. Wewe lea mwili wako na uchumi wako na familia yako, baba ni kwa Kristo. Kwa watu kama hao wanapewa kipaumbele nini na nini na nini. Kumbe hao watu wanakuwa wametumika. Samahani brother, nafundisha tu kwa faida ya Kristo. Kwa watu kama wa namna hiyo wenye pesa, labda kwenye madhabahu yote wakifika, sio wao. Na wao kuna roho ile ya kujiinua inakuwa imetumwa katikati ya watumishi wa Mungu. Na kama mnavyojua watumishi wa Mungu, njaa ni nyingi, sadaka zenyewe ndio shida. Kwa hiyo roho ya pili na yenyewe ikishindikanika, mtumishi wa Mungu au makanisa yanatumiwa roho ya kujiinua, kiburi na uzima. Mimi mtume bwana, mimi nahudumia watu wanapona bwana. Wewe pigwa wewe, kwisha. Kwa hiyo hizi sehemu tatu hizi leo utakuja kunikumbuka. Kuna watu mtatoka hapa, kuna muda unapewa neema unaenda kwa mtumishi. Maana hii ni tahadhari. Kwa kanisa la sasa yaliyo mengi yanaanguka katika vitu hivi. Kwa huyu binti, kilichokuwa kinatokea kwenye makanisa ni roho ambayo ilikuwa inatumwa kuzimu. Lakini madhabahu yote yenye Mungu wa ukweli kama madhabahu ya HOMINA imeweza kushinda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Pia umesema unapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu kwamba ulisumbuliwa sana na roho ya kupenda kunusa damu za hedhi ya wanawake za kwenye siku. Alikuwa anapenda kunusa. Unaona hiyo roho? Unaona hiyo pepo? Na nielewa nyinyi?
Mnanielewa? Amesumbuliwa na hiyo hali. Hebu wewe niambie, damu za hedhi za wanawake za siku, yeye alikuwa anapenda sana kuzinusa. Tujifunze za kwake au za wengineo. Karibu.
Amina. Kwenye upande wa damu, nilikuwa napenda sana kunusa damu. Hata mimi nilikuwa pia kwenye siku zangu, yaani nitakavyotoa kama ni kitambaa, nitakavyotoa tu lazima ninuse kwanza. Yaani nitakaa huko ndani huko, kama ni mgeni nimemwacha huko nje, anajua labda kuna kitu cha maana huko ndani nakifanya, kumbe mwenzake nipo nanusa damu.
Huyo ni pepo. Unaona muunganiko?
Nitanusa zile damu hata muda wa dakika 5.
Na inaonekana hii hali imemsumbua zaidi ya miaka 3.
Nikimaliza hapo natoka nje. Au tukienda kwa mfano kwenye matukio msibani, kwenye harusi na nini, mtu yoyote yule akiwa yupo kwenye soko kama wanawake unafahamika, kwa sababu kuna muda kama umetumia pedi, kuna muda ile pedi inajaa, kuna harufu.
Kwa ile harufu inaanza kukusogelea wewe. Unaona, ni pepo, ni roho ambayo ilibebwa ya kuzimu. Hebu unganisheni hayo matukio. Unaona? Sasa kwenye makanisa yaliyo mengi, mkiendelea kumfukuza mtu kama atakuja kupona lini? Sio yeye, asi na chanya zinagusana. Kwa hiyo popote anapofika, kama padhaifu, madhabahu ile haina kitu, hii roho itaendelea kutesa. Narudia tena, na sadaka mnatoa, mchungaji ni mzinzi. Mnachovuna nyinyi ni roho ya uzinzi. Maanake ile roho ya yule mwanamke ambaye amefanya uzinzi na mtumishi wa Mungu, yule ni pepo mchafu. Mnanielewa nyinyi watu wa Mungu?
Amina.
Mnanielewa? Tuna safari ndefu. Kristo tuliye naye si jengo wala si dhehebu wala si dini wala si Pentekoste. Ni roho iliyo halali ya utakatifu ndani, ambayo ni vita kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hali uko unapenda kunusa damu za namna hiyo za siku za hedhi kwa wanawake, wewe ya kwako na wanawake wengineo wote. Na hii hali inaonekana miaka 3 yote imekutesa na ulihangaika kwenda kwa waganga. Ilikuwa kuwaje ndani yake?
Nilipoenda kwa waganga, mganga wa kwanza nikaenda, akaniambia hiyo hali hiyo wamekutengenezea ndugu zako, uwe unapenda kufanya hiyo hali. Vile vile inatakiwa kuna dawa upewe ili upate kupona.
Kwa uliweza kupewa dawa?
Ndio.
Ilikuwa kuwaje?
Mganga wa kwanza alinipa dawa, nikaenda nikatumia, alikunipa mafanikio.
Tamani kunusa hizo damu za hedhi, kaa inaendelea tu.
Ndio.
Hivi ukishanusa kilikuwa kinatokea nini kwako?
Yaani nilikuwa nikinusa tu naridhika, yaani najihisi kama kuna kitu fulani hivi nimekipata, nilikuwa nafurahi tu.
Maisha yetu tunaoishi yako kwenye ulimwengu wa roho. Mnaona yule pepo, ile roho inapomuishi mtu. Wengi nimekuambia mnashindia hii mili, kulisha hii mili, mnalisha mapepo. Tunalisha mapepo. Hamtaki vifungo. Mnagharamia jasho. Unalima na shamba la mtu ili ulipo 5,000. Kumbe kuna lidudu liko ndani ndio unaolihudumia wewe. Tunda la Roho Tunda la Roho Huyu mganga wa mwisho naye akasema nini?
ni upendo. ni upendo.
Huyu mganga wa mwisho huyu, Mungu atusaidie, tunaenda kwa waganga kwa kweli.
Sema bwana.
Huyu mganga wa mwisho nilienda. Nilivyoenda akaniambia, wewe ili upone kabisa inatakiwa ulale na mimi.
Mganga huyu. Unaona imesha nasa hiyo. Mganga wa tatu anafika pale kwake, Ile hali ya kunusa damu ya hedhi, manake na yeye kwake hakupenda, ndio maana alikuwa anahangaika. Hilo naomba mnukuu, sawa watu wa Mungu? Manake pita pita yake yote huko alikuwa anaenda, sio kwamba ile hali alikuwa anaipenda yeye, na yeye kwake ilikuwa sio nzuri. Kwa mganga wa tatu alipofika kwake akamwambia ili aweze kupona anatakiwa afanye naye tendo la ndoa. Ukaanguka. Je, baada ya kuanguka, maana unaweza kuwa mganga naye ndio dawa yake. Sio alifuata dawa. Unaweza kutoa mganga ndio dawa aliyotoa. Je, hiyo dawa ilikusaidia?
Hapana, haikunisaidia chochote.
Haikusaidia chochote.
Ndiyo.